Amen.
Siku ya leo nataka tujifunze juu ya Mungu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakubariki. Tutajifunza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari wa 8 kuanzia aya ya 10. Tutatusomea, nimepata.
Ya, neno la Mungu linasema hivi: nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
Amen. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anatuambia kwamba wakati atatubariki, tutakula na tutashiba, na sisi nasi tutaenda mbele zake kwa magoti yetu tumshukuru kwa nchi nzuri ambayo ametupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba wakati atatubariki sisi watoto wake, tutaenda mbele zake na shukurani za mioyo yetu. Tutapiga magoti tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nchi nzuri ambayo ametubariki sisi watoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee kumshukuru Mungu hata kama hajakubariki. Wakati atakubariki utamshukuru zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Wakati unaona ya kwamba umefika mahali ambapo hapastahili, Mungu anasema ya kwamba tusije tukamwacha wakati tuko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba hata kama tuko na shida, tukumbuke mahali ambapo alitutoa. Tukumbuke nchi ambayo alitutoa. Alitutoa katika nchi ya Misri, akatuleta katika nchi ambayo alituahidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tunapopitia mateso, tunapopitia mambo mazito, tujue ya kwamba Bwana aliyetuweka mahali tulipo sasa hivi ako na makusudi yake mazuri juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 11 unasemaje?
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazo kuamuru leo.
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutosishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazofanya nini? Kuamuru leo.
Amuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena Bwana anasisitiza kutufanyaje? Kutuambia kwamba tujihadhari tusije tukamsahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujihadhari kwa kila jambo ambalo tunalopitia. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu yasifanye tumsahau Mungu wetu. Shida zisifanye tumsahau Muumba wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujihadhari na hayo yote, maana Biblia inatuambia ya kwamba tuendelee kuzishika sheria zake hata kama tunapitia mambo mazito, tusije tukamsahau Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama tunapitia mazito ya aina gani, tusije tukasahau sheria za Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuzifunga katika shingo letu, tuendelee kukaa ndani mwake, maana Bwana anasema ya kwamba shida zisifanye tumsahau. Yeye ndiye aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuleta katika taifa takatifu, na akasema ya kwamba mutakula, mutashiba, mutalala vizuri. Sasa tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu kwa kila jambo na kwa kila hatua, maana yeye ndiye muumba wetu na yeye ndiye anayetuwazia mazuri, anatuwazia mema, na yeye ndiye tumaini letu, tena yeye ndiye tegemeo letu la kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kila jambo, kwa kila hatua, tusiwahi msahau muumba wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule ambako aliko.
Hallelujah. I'm Pastor Erasto Asienga, CME Church in Kenya, Nairobi, in Ruai. I want to welcome to our church. God has privileged us to have a church in Ruai. We have asked for your gifts to be able to support us. We want to buy instruments. We want also to buy some sweets and be able to cater for our listening for the church. Give ourselves unto the ministry and be able to raise this money to be able to cater the needs of the church. We want to welcome you wherever you are, in Washington, D.C., you are in America, you are in Africa, you are in Asia, you are in Europe, wherever place you are, any little donation, any little gift or support towards us will be of great beneficial and we support the ministry of God. Thank you. God bless you so much.
Amen.